Habari yako ndugu mpenzi, wewe mzungumzaji wa Kiswahili, ni bora ujue Kingereza ili kukaa sawasawa katika dunia hii.
Hello, how are you? Hi, good morning, good afternoon, good evening, good night. Habari za jioni, habari za jioni. Karibuni sana kushirikiana katika kujifunza lugha hii ya Kingereza. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, tuongee Kingereza kizuri sana, mradi tuwe na bidii. Kitu ambacho nitaka kukuambia, lugha yoyote unayojifunza ina mambo makubwa manne ya kuzingatia. Lazima ujifunze kuongea, lazima ujifunze kuandika, lazima ujifunze kusoma kwa ile lugha. Unaweza kuwa unajua kusoma kwa lugha yako, eh? Hata lugha yako ya lugha mama, lakini kuisoma ile lugha, maandishi ya ile lugha na kusikiliza. Kuna wengi wanafikiri kusikiliza sio ujuzi. Unatakiwa uwe na ujuzi pia wa kusikiliza, kwa sababu si unawasiliana. Wazungu wanaita communication. Kwenye communication lazima usikilize, lazima uongee, lazima uandike, lazima usome. Hiyo ndo maana ya mawasiliano. Unaenda kuomba kazi mahali, utaongea tu, hamna kuandika. Vyote ni muhimu, kwa hiyo vyote ni vya msingi. Sasa mafanikio makubwa katika kujifunza lugha, ukitaka kufanikiwa kabisa, kwanza ongea, ongea, ongea. Speak, speak, speak. Usione aibu. Ukipata mtu anajua Kingereza, hata na sasa hivi tena kuna bahati watoto wetu wanasoma shule za English medium. Ongea nao. Eh? Waambie na mimi najifunza, sikupata nafasi. Eh? Watakuelewa tu. Practice kuongea nao, fanya mazoezi ya kuongea nao. Kama unataka kuongea na watoto, kama una rafiki, una jirani, una ndugu anajua Kingereza, ukipata kinafasi tu ongea naye. Karibu sana, mwambie na rafiki yako ambaye hajajua bado, tufundishane. Tena ukiwa na rafiki ndio vizuri, mnaweza kuwa mnajifunza wawili au watatu. Hamasisha watu wengine wakazidi kujifunza. Tujifunze hii lugha ni muhimu, tujifunze na lugha ya kigeni kwa ajili ya fursa. Karibu sana. Kwa hiyo karibuni jamani, karibuni sana.